Ikiwa leo ni siku ya 42, nafikiri kuna changes kubwa sana unaweza kuziona kwa kuku wetu. Hawa ndo wale kuku tuliokuwa tunakuonesha, kuku wetu wa MWENDOkasi ambao tangu siku ya kwanza tumeweza kukuonesha, na leo ikiwa ni siku ya 42 tunakuonesha. Kwa haraka haraka ukiwaangalia ni kuku ambao wanaonekana kama vile kuku wana umri wa miezi miwili, lakini hiyo miezi miwili bado hawajafikisha. Leo ni siku ya 42 tu. Kwa hiyo tuna kama siku 18 hivi bado zinasubiri wao waweze kufikisha miezi miwili. Kumbuka na chakula tunachowalisha ni chakula cha kawaida kabisa na sio kile chakula cha kuku wa nyama, hapana. Tunawalisha chakula cha kuku watagaji kwa sababu tunachokitaka ni kukuonesha kuku hawa wakiwa wakubwa watalinganaje kwa namna ambayo wewe mfugaji wa kawaida kabisa utaweza kuwafuga, kwa sababu lengo ni kumpa tafasiri ya ukuaji yule mfugaji ambaye hatumii gharama kubwa, yule mfugaji ambaye anafuga kuku kwa gharama za kawaida kabisa. Ndio lengo la kuweza kuwafuga hawa kuku katika mazingira hayo. Alafu uzuri wa hawa kuku ni kuku ambao sio ma heavy feeder, ni kuku ambao wanakula kulingana na mahitaji yao na sio kula mpaka kupitiliza. Hawa kuku sio walafi kwa lugha rahisi. Ni kuku ambao wanakuwa haraka, wanakula kidogo, lakini pia wana maumbo ambayo yanayokuwa ni mazuri. Kwa hiyo ukiwaangalia wamechanganyikana, kuna weusi, kuna weupe, kuna wa rangi ya udongo, wako tofauti tofauti tu, ilimradi tu inapendeza. Na kama nilivyokuambia katika episode iliyopita, kwa sasa hivi unaweza kutambua majike ni wapi na madume ni wapi. Kwa hiyo majike unaona kabisa hawana upanga, lakini vidume vinakuwa vina upanga. Kwa hiyo hawa ndio kuku wetu wa MWENDOkasi, na ukiwaangalia wameshakuwa tayari, lakini ikiwa siku yao ndo siku ya 42. Ukiacha hilo, kuna wafugaji wengine ambao wameweza kufuga kuku wa MWENDOkasi, kuku wao wanakuwa haraka zaidi kuliko hawa, na hiyo inatokana na namna tu ya formula ambayo tuweza kuwapatia inaweza ikaruhusu hicho kitu. Na sisi tumeweza kuwafuga na tumejikita katika kuangalia ukuaji ambao utakuwa ni ukuaji ambao ni wa standard, ili tuweze kubalance ule ukuaji ambao ni wa juu na ukuaji ule ambao ni wa kawaida, ili mwisho wa siku mfugaji ambaye atakaweza kununua vifaranga wa MWENDOkasi, hata kama akiwafuga katika mazingira ya kienyeji kabisa, waweze kuonekana na waweze kukua katika hali ile ile ambayo tumeweza kumuonesha. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike, kucomment na kushare video hii, pia kuweza kuwashirikisha marafiki na kuonesha maajabu ya MWENDOkasi. Karibu Kuku Village, hadi wakati mwingine, chao.